Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni rasmi katika sherehe yetu ya leo ya uzinduzi wa tamasha la Bulabulab. Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Magu, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama vya siasa, waheshimiwa viongozi wenzangu wa dini na madhehebu, waheshimiwa watemi wetu na viongozi wa utamaduni mliopo hapa, waheshimiwa wageni wote mliofika, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote ninatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kwa mema na baraka nyingi tunazozipata kutoka kwake. Pili, ninatoa shukrani nyingi kwako kwa kukubali kuwa mgeni rasmi siku hii ya leo ili uweze kutuzindulia tamasha letu la Bulabulab. Umekuja kama rais, lakini umekuja pia kama mtemi. Na kwa Wasukuma mtemi, kutema maana yake ni kukata. Watemi walikata misitu ili waweze kupata sehemu ya watu kuishi na wao kuongoza. Na walikata pia misitu ili waweze kulima. Hauwezi kulima bila mvua. Imekuwa ni furaha kubwa na ni mapenzi ya Mungu pia. Umekuja mvua zikanyesha. Hongera sana mgeni rasmi. Aidha, kwa furaha na upendo, nami naomba niungane na wenzangu kukaribisha wewe pamoja na wageni wote katika sherehe hizi za ufunguzi wa tamasha letu la Bulabulab kwa mwaka huu. Mheshimiwa Rais, naomba niseme machache kuhusu chimbuko la tamasha lenye sura hii. Wamisionari wa kwanza kufika katika Jimbo Kuu la Mwanza walijulikana kama wamisionari wa Afrika. Wamisionari hawa walitumwa kuja Afrika kueneza neno la Mwenyezi Mungu mwishoni mwa karne ya 19, na waliaswa na mkuu wao aliyeitwa Kardinali Lavigerie kuwa wakifika Afrika waeneze neno la Mwenyezi Mungu, lakini wasibadili mila na desturi za watu wanaowakuta, bali wajifunze mila na desturi za Waafrika, pia wajifunze hata lugha zao, na wasiwabadilishe Waafrika wala kuwalazimisha kufuata mila na desturi za kizungu. Msimamo huu ndio uliokuwa msimamo wa Padri John Hendricks pamoja na Padre Daudi Clement, lakini ulikuwa ni msimamo mgumu ambao baadhi ya wazungu wale hawakufurahia, kwa sababu wao walikuja wakiwa wanafikiri kwamba kueneza neno la Mwenyezi Mungu ni pamoja na kuwabadili Waafrika wale ili waishi kama wazungu. Hayo kwa mwanzilishi huyo wa wamisionari hao waliofika maeneo haya haikuwa sahihi. Wazo hili kuu ndilo lililozaa hatimaye tamasha la Bulabulab lenye sura ya kidini na kiutamaduni. Baada ya kukamilika kwa ujenzi wa makumbusho ya Bujora mwaka 1968, Padri Daudi Clement alianza ujenzi wa kituo cha hija na makumbusho huko Kageye mwaka 1978. Wamisionari hao wa kwanza mnamo 1878 walifika katika bandari ya Kageye, wakakaa hapo kwa muda chini ya utawala wa msaidizi wa mtemi wa nyakati zile aliyeitwa Kaduma Nguku. Baadaye walielekea Uganda na kuanza kazi ya kimisionari. Wakati wa utawala wa Kabaka Mwanga wa Uganda, wamisionari hawa waliondoka Uganda wakiwa wanakimbia mateso na kuuawa kulikoanzishwa na mtawala wa huko Uganda. Walikimbia kurudi tena Kageye, na mtawala yule yule Kaduma Nguku aliwapokea tena kwa mara ya pili.
Kutoka Kageye waliendelea kutafuta himaya ambayo ingewaruhusu waendelee na kazi ya kueneza Injili katika ukanda wetu wa Mwanza. Ndipo Mtemi Kiganga wa Bukumbi aliwaruhusu wakaanzisha parokia ya kwanza katika jimbo hili, ni parokia ya Bukumbi mwaka 1883. Pamoja na wamisionari hawa, watu wengine waliokimbia pamoja nao kutoka Uganda ni kundi la waumini na wanafunzi wa dini kutoka Uganda ambao waliishi nao kwa muda pale Bukumbi, lakini hatimaye waliporudi kwao Uganda, wanafunzi hao waliteswa na kuuawa na Kabaka Mwanga. Hao ni wafia dini wa kwanza wa imani Kanisa Katoliki na imani ya Kikristo maeneo ya kanda ya Ziwa na hasa huko Uganda. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeeleza haya yote ili nikushirikishe matamanio yetu sisi wana Mwanza kwamba ni nia yetu kuviunganisha na kuviendeleza vituo vyetu vya hija, yaani kituo cha Malya ambako ndiko ibada ya kwanza ya Kikristo ilifanyika, mahali ambapo wamisionari wa kwanza kabisa ndipo walipoadhimisha Krismasi ya kwanza katika eneo hili tarehe 24 mwezi wa 12 1878. Kituo cha Kageye, mahali ambapo wamisionari waliishi kwa muda na kutumia kivuko hicho kwenda Uganda, na pia kituo cha Bukumbi ambayo ni parokia ya kwanza walipofika wale vijana waliofia dini huko Uganda. Vituo vyetu hivi ni muhimu na tungependa kweli Mheshimiwa Rais tuvienzi, tuvitunze ili historia iweze kubaki, kwa sababu ni mahali ambapo matukio mengi ya kihistoria na hasa historia ya Ukristo yalifanyika. Kuunganisha vituo hivi vya hija takatifu maana yake ni kuunganisha mahujaji wanaokwenda na mgongo kule Uganda, waanzie Malya, wapitie Kageye, Bukumbi na wamalizie huko. Vituo hivi vyote muhimu vya hija ni matunda ya kazi ya mikono ya wanamwanza. Hata hivyo, tunasikitika kuwa kituo cha Kageye mpaka sasa tuna mvutano na serikali ya wilaya ya Magu ambayo inadai kuwa ni mali ya serikali licha ya ushahidi na mwendelezo mkubwa ambao kanisa limeufanya katika maeneo haya. Mahali hapa waliishi hata mapadri. Tena kwa muda wa miaka michache tu iliyopita padri alikuwa akiishi hapo, na majengo yaliyopo yanafanana na majengo uliyoyaona pale Bujora. Lakini viongozi wa halmashauri ya Magu daima wanadai. Imekuwa ni mgogoro mkubwa. Tunasumbuana na viongozi wetu wa serikali, na wala sio lengo letu sisi tuanze kupambana na viongozi wetu wanaotuongoza. Kutokana na hali hii ya mvutano wa muda mrefu, ni kuombe rasmi kuwa kauli mbalimbali zitolewazo na viongozi wa serikali kwamba serikali inapenda kuwa na mahusiano mazuri na kanisa au viongozi wa dini ziwe zinamaanisha ukweli huo. Tunaomba ikiwezekana, asiyemaanisha hili katika kauli na utendaji wake iwe ni ukosefu wa sifa ya kuwa kiongozi. Ninaomba Mheshimiwa mgeni rasmi uwaruhusu waumini wa eneo hili la Kageye ambao wamezuiliwa kuingia mahali pale, wamezuiliwa hata kwenda kufanya ibada, waende wakasali katika kigango kilichopo katika eneo hilo la Kageye. Sambamba na hili, ninaomba vile vile serikali iruhusu tuendelee kutumia Kageye kwa shughuli za hija na makumbusho, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza na kutunza kituo hiki kwa manufaa ya waumini na kwa manufaa ya nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa mnamo mwaka 1950 Kageye ilitambuliwa kuwa Ni hifadhi ya taifa. Hata hivyo, tamko hilo halitunyimi haki yetu sisi wamiliki wa eneo hilo, kwani yako pia maeneo mengine, kwa mfano kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu kule Dar es Salaam ambalo nalo ni hifadhi ya taifa, lakini kanisa linaendelea kupamiliki na kupatumia. Hivyo tunaomba turudishiwe haki yetu ya umiliki wa kituo hicho cha Kageye. Mheshimiwa mgeni rasmi, hotuba yangu hii haina maana kwamba ninalalamika, lakini nataka nikueleze kwa sababu pengine hujui, lakini huku huwa tuna mzozo, tunagombana na tunabishana. Tunabishana kwa kitu ambacho kiko wazi kwamba hiyo ni mali iliyoanzishwa na Kanisa Katoliki na tulipajenga kwa lengo zuri tu, tutunze vitu kama tunavyovitunza pale Bujora, lakini vile vile watu wakifika mahali pale waweze kufanya ibada zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninazidi kukushukuru sana kwa ujio wako na ninakupongeza kwa mambo mengi unayoyafanya. Ninakushukuru kwa ujenzi wa barabara hii ambayo inafika katika kituo chetu hiki. Ni kitu chema, ni ukarimu wa ajabu. Mgeni rasmi, nakupongeza sana. Ninakutakia kila jema, Mwenyezi Mungu akubariki ili uendelee kutuongoza sisi wa Tanzania. Asanteni sana.